Kwa maana singepata nafasi kama hii ya kusimama mbele yenu. Nimeokoka kama hivyo Pastor Jane amesema, naitwa Ann Wanjiru wa Kimani. Na Yesu ni mhonokia wa ngoro yakwa. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ameniongoza na amenilinda, ananielekeza, hajawahi niacha. Kitu ingine naweza in absence, naweza kushukuru Mungu wangu wa pili na ndiye wazazi wangu. Kwa maana wazazi wangu walinilea. Baba yangu hayuko, alienda ali 1995, lakini mama ako. Walinielekeza kwa kanisa. Mama yangu na mzazi wangu walinipeleka kwa kanisa. Na mpaka saa hii sisikii kuacha. Na ndio ukisikia mlee mtoto kwa njia inayofaa. Mimi ni mshahidi wa hiyo neno. Na Mungu anaitimiza. Na hata mpaka saa hii kuna huyu mwalimu wa teenagers anajua ule kijana wangu mdogo ni ako na kusumbua sumbufu hivi. Na ataka chachi na muendea hata kama ako wapi. Is it true? Kwa hivyo ni changamoto na wapea leo wazazi tufuatilie watoto. Amen. Niseme Bwana Yesu awabariki sana. Leo sitawaweka sana. Kuna ile neno amenipea. Media nataka tutumie Kiswahili, ni Swahili service. Tutumie Kiswahili. Uniwekee Matthew 25 from verse 14. Mimi ni mama, niko na watoto, niko na msichana anaitwa Gathoni, niko na Kimani na huyo mdogo wa Thaa. Tena niko na watoto wengi wa kiroho na Mungu anaendelea kunibariki nao. Tusome sisi wote. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Swahili.
Kwanza kichwa cha ujumbe wa leo ni Faithful Servant. Tujiulize hii talanta ni nini hiyo? Kwangu vyenye nimeonelea, hatutaongea sana juu muda umetukimbia. Hauko upande wetu. Talanta ni ile kitu, ule msukumo unasikia ndani yako. Sio kitu ati mwenzako anaweza kukiona. Ni ile kitu unasikianga uko na shauku ya kufanya katika kazi ya Mungu. Inakuwa it is a natural given ability to perform. Ni msukumo, a special ability. Hiyo uwezo ni wewe tu uko nao. Amen. Na tunaweza angalia qualities of a faithful servant. Huyu a faithful servant anaweza kuwa ako faithful. Tunaweza ona Luke 16:10. Tuwekee hiyo ya kwanza. Aliye, tusome wote. Aliye mwaminifu katika iliyo kidogo sana huwa mwaminifu katika iliyo kubwa pia, na asiye mwaminika katika hilo ndogo huwa haaminiki pia katika hilo kubwa. Pale tukiangalia wakati ule tajiri alikuwa anasafiri, hapo mbele inasemekana aliwagawia kila mtu talanta, talanta watu watatu, akapea huyu tano, akapea huyu mbili, akapea wa mwisho moja. Kila mtu aligawiwa talanta yake kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo hata sisi hapa kanisa vyenye tumekaa hivi, tujue kila mtu ako na kipaji na kipaji yake, ako na talenti yake yenye amekupea. Na ndio hiyo talanta ikikutana na yule mwingine, ndio tunakuja tunafanya ibada, na hiyo ibada inakamilika. Kwa hivyo hapo tunaweza kuona kila mtu ni wa maana katika shamba ya Mungu. Na pale Yesu alipokuwa akiacha disciples akipaa mbinguni, aliwaambia, nimewaachia Roho Mtakatifu wa Mungu. Mungu atawapea Roho Mtakatifu juu in my name. Katika jina la Yesu tutapewa Roho Mtakatifu, ndiye atakuwa akitusaidia tuendeleze hiyo talanta kila mtu amepewa. Na ingine ni ako na imani. Huyu servant, huyu mtumishi wa Mungu ako na imani kwa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu hagojeagi kusukumwa, anafanyanga kazi akijua baadaye bado atafurahia na Yesu wakati Yesu atakaporudi, anajua watafurahiana. Kwa hivyo si ati ni kitu tunajua ati imewekwa furaha mahali na hatujui Yesu atakuja bado siku gani. Na hiyo tunaipata kwa Hebrews 11 verse 6. Inasema ati huyu mtumishi anakuanga na imani kwa master wake, atakuja kumlipa. Kama vile ule alikuwa na talanta 5, alipewa zingine 10. Ule alikuwa na 2, alipewa zingine 2. Huyu mtu ni performer. Huyu ni mfanyikazi mwenye hata hajui master wake. Huyu mwenye shamba aliwaacha na kila mtu yenye alimpea ile pesa alimpea akafanyishe kazi. Hakujua huyu akikuja atafanyia aje, atawalipa aje, hata hajulikani amekaa miaka ngapi. Kwa hivyo huyu mtu ni mfanyikazi, sio mvivu. Na huyu mtu pia ni a slave. Hii ndio nataka sasa tuangalie. He is a slave. Inakuwa kwa tuangalie katika Matthew 24. Tuone katika Matthew 21 33 46. Matthew 21. Tuwekee Matthew 21.
Wote. Kulikuwa na mtu mwenye shamba. Tufikishe hapo. Hiyo tutaitumia mahali ingine. Pole, tufikishe hapo. Ilikuwa ni pale mtumwa aliambiwa aangaliage wale wengine. Akakataa kufanya kazi yenye aliachiwa, akaenda akakula chakula ya mfanyakazi na akakuwa akilewa. Sasa hapo ndio tunasoma kuwa a slave ni utumikie wale wengine ndio kazi ya Mungu ikamilike. Kuna ingine inasema anakuanga mtiifu. Huyu mtu ako na shauku hiyo ya kufanya kazi ya Mungu. Yaani hasukumwi. Anakuanga mtiifu. Akiambiwa fanya hivi, anafanya hivi. Akiambiwa enda pale, anaenda pale. Bila ya kujua matokeo itatokea nini. Kwa hivyo huyu mtu ni mtiifu. Huyu mwingine naye ni hapotezi mwelekeo. Anastiki kwa kazi ya Mungu mpaka ile saa master wake atakuja. Sasa tutaendelea kuona utendakazi wa unfaithful servant. Unfaithful servant, yeye mwenyewe si mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe hana ile uzoefu wa kufanya kazi kama hajasukumwa. Tunaweza kuiona katika ndio hiyo Luke 12:41 to 48, ndio hiyo tumesoma. Na hii inaanzanga wakati yule mtu ameacha kuogopa Mungu. Saa ile umeachilia Mungu wako, saa hiyo ndio hata kazi ya Mungu inakushinda. Tena huyu mtu huwa anaongea sana. Tunaona huyu mtumwa mwenye aliachiwa hii talanta moja alikuwa na mpaka na guts za kuachia master wake. Ati mimi naona wewe unakusanyanga mahali haujatawanya na unakujanga kuvuna kwenye haujapanda. Na ndio hiyo kuongea sana, hata ndio naonanga sisi Wakristo tunajisaulianga na dakika moja tu. Kwa kanisa tunaongea. Mkiambiwa saa hii tunatoa pesa ya development. Sasa na referent wetu ako na maono, tunajenga cathedral. Mnaanza kusema, hey, hawa wanatuitisha sana. Hii pesa hii siku hizi wanaitisha sana. Hiyo cathedral tutatoa wapi? Hebu niambieni, tutajengewa na akina nani? Sasa hawa watu kwa kanisa tunaongea sana. Ukiangalia wamama wanakuanga na chama. Saa ile tunaenda kutoa pesa ya chama, kama mimi wa Kimani hapa sina pesa hiyo siku, nikose kuenda chama, kuna kuanga kuzuri, kuna kuanga kuzuri. Inaongelele yako wa Kimani ndio weakness zake zote zinaonekanaga siku hiyo. Mpaka tunaungana, tunaenda kwa chief. Hey, fulani ametoroka na pesa ya chama. Mimi niko hapa kuwauliza na kuwaulizia hata na mimi nikijiuliza. Pesa ya Mungu inakujanga kuitishwa na nani? Hebu jiulize ndani yako. Tukipanga hapa ati kikundi fulani tunatoa 500. Wewe hata huonekani hiyo siku. Hiyo siku sijui watu wanaendanga wapi. Wengine hata wanangojea hiyo event ipite. Haraka sana ipite ndio ikuondokee.
Jiulize, Mungu anaendaga kwa chifu mgani? Na ndio umesikia pale chini, mwenye sio mwaminifu kwa kazi ya Mungu iko na mshahara wake. Mshahara wake ni kwenye ziwa la moto. Mimi hii mambo ilinishangaza sana. Kazi ndio imekupeleka direct, kitu ungefanya tu. Wengine tunakuja hapa tunaombewa, acha nifanye, acha niombee leo. Reverend anasema, na si uongo, mimi niko na mshuhuda. Kuna siku Reverend alisema kuna watu watapata kazi hapa. Na nikaangalia kijana yangu nimekaa mbali, huyo anaitwa Kimani, na akasema, nikaona amesema amen. Mnajua Kimani alienda kazi. Sasa shida inakujiaga, wewe piga mdomo, wewe piga mkono, niko makofi tu. Shida inakujiaga hapa. Kimani alipata kazi, lakini sasa hey, nimechoka sana. Mimi hiyo kazi nimechoka sana. Nilipewa kazi, nimechoka. Sikuji kanisa. Mimi hata nakemeanga ile kazi inasemekanaga iko mpaka Sunday. Kwa maana Mungu alitoa. Biblia imeandikwa, niko tunasomaga. Siku ya sita ni ya Mungu. Wacha niwaambie mimi nasifiki mama yangu juu. Kwetu ukikosa kuenda kanisa na baba yangu walikuwa wanaungana. Hata kama hawakunielekeza kwa wokovu. Mimi nimelelewa kwa kanisa ya Padri. Sasa baba yangu alikuwa anasoma matangazo hapa mbele. Sasa ni yeye alikuwa anasoma matangazo na ni mrefu sana. Aone Wanjiru hayuko kwa kanisa. Huko kutaharibika. Saa ile mama hata chakula itapelekwa bedroom. Saa hii hakukuna kastoa ati anaweza pikia kwa kastoa. Hiyo saa yake hautakula. Niwaambie ukweli. Hautakula. Chakula ilikuwa inapelekwa. Na mimi naona hapa. Siku hiyo umekosa kukuja. Siku hiyo umekosa kukuja. Na ndio naonaga nimemaki kiti yangu. Siku hiyo umekosa kukuja, hiyo kiti yako inakaliagwa na nani? Inakaliagwa na nani? Ati niko na wageni. Kwetu huwezi hata fua nguo hata Sunday. Na siongei uongo. Saa hii hata ukienda nyumbani, ati umeenda umelala Saturday. Ati hutaenda kanisa. Mpaka saa hii mama anaonaga mimi ni mtoto wake. Mimi niko na watoto na ananiona mimi ananikazi. Mpaka saa hii. Kwa hivyo tukiachilia kazi ya Mungu, nani anakuja kufanya hiyo part yako? Nani anakuja kufanya hiyo kazi yako? Huyu servant tena ni unwise. Ati timuge ndari na uge. Kwa maana saa hiyo umeachiwa kazi, unaendelea kulalamika na kuongea matusi matusi, maneno mengine kubwa kubwa. Wewe sasa kazi na ni ya tajiri yako. Kazi ni ya tajiri yako. Na unaendelea kuongea wewe, hata hapo ni kuachiwa umeachiwa. Si afadhali tujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Tukiwa kwa hii kanisa, Mungu atusaidie sana. Mungu awabariki. Huyu mtu ni wicked, ako judgmental. Na ndio hiyo unasikia kulalamika kila saa. Hey, hawa wamekaa hivi, hawa wamekaa hivi. Hey, hawa wanasema tufanye hivi, wanasema tufanye hivi. Alimwambia wewe unafunanga kwenye hujapanda na unakusanya kwenye hujatawanisha. Na bado ile kazi ni ya master. Kazi ni ya master. Hapo alisahau. Kwa hivyo yeye ni wicked. Wicked anaweza sema kila kitu. Huyu kazi mtu hafanyangi kwa kazi kwa ubora. Na hii ndio hiyo tumesoma. Ndio hiyo tumesoma Matthew 21. Ati kuna tajiri mwingine alienda kazi, akaachia watu, akaacha kama amepanda miti ya mizabibu na akaachia wafanyikazi, wapangaji, wakakuja wakakuwa wapangaji kwa hiyo shamba. Na ule master saa ile alikuwa na ako mbali bado, sijui kama siku hiyo kulikuwa simu, sijui alijuaje hawa watumishi hawakufanya kazi ilivyokuwa inastahili. Walianza kufanya kazi kulingana na vyenye kujiburudisha. Saa hiyo akatuma watumishi, akawaambia endeni huko, juu unaona hii biashara itaisha, endeni muitishe share yangu, hata nikirudi ninaweza rudisha biashara. Sasa huyu master, hawa watumishi walienda wakachapwa, wakachapwa. Mimi nashangaza, hata Biblia saa ingine inanifurahishaga. Kumbe hata wakati wa kuandika Biblia watu walikuwa wanachapana katika kazi. Hii ni swali najiuliza.
Najiulizaga mimi nashangaa, unaweza kuta nasoma Biblia nacheka mimi mwenyewe. Wakatumwa sasa, saa hii akatumwa wengine wengi, bado wakachapwa. Wakachapwa. Na ujue kazi si yake, ni kupanga amepanga. Kama vile unaweza pewa nyumba, ukae nyumba ya mtu fulani. Si akiitaka utamrudishia. Na mbona akatuma sasa mtoto wake. Mtoto wake hata wakanongonezeana. Huyu ni mtoto wa master. Wacha tumchape na tumuue. Imagine. Na ndio nilisikia servant mwingine kwa hii madhabahu alisema, usiue, usiue. Mimi hapa ndio nilijua mahali alikuwa ameona. Usiue, usiue. Sasa aliporudi iliulizwa. Sasa hapo chini aliulizwa, Yesu akawauliza, kama ni wewe sasa ungewafanya nini hawa watumishi, hawa wapagaji? Ningewafanyia ile kitu baya, ile kitu baya, haikusemekana hiyo kitu. Lakini hiyo kitu bado ni ile moto. Usigojee kitu kingine, ni ile moto bado ile ya jehanamu. Sasa nauliza, tunakuanga na changamoto katika kazi ya hii ya Mungu yenye tunafanya. Unapatanga tunakanyangana sana na kupigana katika kazi ya mwenyewe. Yaani hatushirikianangi. We ukue mguu, we ukue jicho, we ukue kichwa, we mwingine ukue mahali. Tushikilie kazi ya Mungu na kusikizana, hatusikizanangi. Kwa nini tunachapananga? Hiyo ni swali yangu. Juu hata kwa Biblia niliona wanachapana. Naamini hata hapa tunachapananga. Tunachapananga. Mimi ningeomba kwa Mungu atuelekeze, atubadilishe, tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Na mkumbuke kazi yenye tuliachiwa ni kutoa watu kwa jehanamu na kuwaleta kwa Yesu. Kutoa watu jehanamu kuwaleta kwa Mungu. Nauliza mwaka huu juu tuko na timu ya Zakaria 9:12. Na tunaelekea mwezi, tunaelekea June mid year. Hebu mtu ajiulize, vyenye unaulizaka pale, wewe umeleta wangapi? Venye reverend yetu anaulizaga, wewe ni vita tu ama umetoa wangapi huku umepeleka huku? Umeleta wangapi? Ni kazi gani umefanyia Mungu? Hapo chini kuna, kwa hivyo huyu mfanyikazi anajuaga jinsi ya kufanya kazi. Na ako na washauri. Ako na washauri, sio washauri wa kusema wacha tumumalize. Huyu mtoto ni wa Mungu. Na mjue mtoto wa Mungu ni yule mtu amesimama. Ule ulikuwa na Gikuyu, mtu ule muono kuna agakurwo. Huyo ndiye mtoto wa Mungu. Usigojee ati Mungu atatuma katoto kengine, Yesu atatuma katoto kengine akakuja kaangalia. Wewe ndiye katoto wewe. Wewe umeokoka na umesimama. Wewe ndiye katoto ka Mungu. Kwa hivyo tusimame na tufanyie Mungu kazi. Hapo chini kuna mambo tunaweza kujifundisha. Najua hatuko kwa, lakini hatuko kwa masaa haiko kwa upande yetu. Kuna mambo tumejifundisha. Ati Mungu anakupea kenye utaweza kufanya. Uko kwa kwaya, uko kwa praise, uko kwa wash, uko kwa nini, uko kwa Sunday school. Siku moja ati utasikia mtu akisema, "Ai, leo wacha kwanza niachilie hii." Na ulipewa kadri na Mungu hakukosea. Hiyo ndio alikupea kadri na uwezo wako. Ingine mwenye alipewa mingi kwako inahitajika mingi. Kwa hivyo inafaa ujipange. Na ndio unaonaga hata watu wakipewa kazi, umeomba umepewa kazi, unaachilia kazi ya Mungu. Badala Mungu upate promotion kwa hiyo kazi. Unakaa hapo, unaanza mashida. Unaona you are making loss. Kwa Mungu na kwako ni hasara. Sasa wewe utaishia wapi? Ni mimi najiuliza, hata sikuulizi wewe. Mimi wewe yani utaishia wapi? Kuna kitu kingine tumejifundisha. Hiyo nayo iko Matthew 20:1-16. Ati naye mpangaji alienda, mtaenda kusoma juu wakati hauko kwa upande wetu. Matthew 20:1-16. Mpangaji tena, master tena alipanda shamba yake, akaita watu saa 11 aliamsha watu waende wakafune mizabibu. Akaenda saa 4 akafuta wengine, akaenda saa 5 Akaita wengine wakakuja. Sasa hawa watu inasemekana hapo chini hawa watu wote walilipwa mshahara inatoshana na watu wakalalamika sana. Hapa na hapo tunaweza jifundisha. Hakuna mtu amechelewa kwa kazi ya Mungu. Unaweza kujiita leo, jiite mkutano na unisikie, usijisikie kwa nyumba ya Mungu. Ni nini unasikianga hiyo inakusukuma ndani? Ati watu wanasemanga ati wake mani nafurahianga vile unaimbaga kwa kwaya. Hivyo unaona ukitamani enda Mungu akupee breakthrough. Huko unatamani kuimba, Mungu akupee breakthrough na ufanye kazi yako. Kazi inayostahili. Na ingine ni Mungu ana God deals with individual. Mungu hafanyagi kazi na umati wa watu, umati wa watu. Huyu master wa hii shamba ya kwanza aliita watu watatu. Unataka kuniambia kwa hiyo kijiji hakukuwa watu wengine? Na akawaita kila mtu safari yake, akiwapea hii, akiwapea hii. Kwa hivyo hata ukiona saa ile tunaambiana, tuingie kwaya. Hiyo ujue hata wewe mnaambiana hapo, hiyo si Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe. Unajiita mkutano. Huyu mfanyakazi tena no quitting, hiyo nilikuwa nimewaambia. Mpaka ile mpeana mshahara atakapokuja. Hakuna kuquit kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo huyu mtu hata hatujui alienda miaka ngapi na aliwakuta bado kwa kazi. Kwa nini tusikae kwa kazi ya Mungu mpaka ile siku atakuja tukifanya kazi? Mimi kwangu naona nitafikisha hapo. Wakati ule nitakuwa na wakati mzuri na najua tutaendelea kuchambua maneno neno. Mungu awabariki tukiendelea.